Naenda mwende, tunaenda toka, hey! Naenda mwende. Hapa hakuna kubaki mtu hapa. Akiamka mtu hapa, ninyi mshuke kuzimu, yeye amke. Haleluya.
Amen.
Baada ya muda anaamka na msindikiza wapi?
Hapana.
Ndio nyumbani, nafikia tu njia pana hapa, nenda. Bahati nzuri ndugu yake anapiga simu. Anapopiga simu, halo mchungaji. Akasikia pepo, nikawa ndio jibu lenyewe. Mwanangu yuko hapa sasa, simesikia kasema nimesikia, pole na kazi. Siji huko. Sasa hivi ningesema wewe kaa huko huko. Atapona tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, lakini wale ambao Bwana amewaamini, Bwana amewakubali, walioaminiwa, waliokubalika, wote walienda wapi? Nyumbani. Hawana hata habari. Wapendwa wa Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, una upako kama Yesu? Maana watu wanataka upako, upako, upako. Upako kwani maana yake upako ni nini? Inatokana na neno kupaka nini? Yale mafuta ambayo walikuwa wanapakwa wale waliokubalika kuwa wafalme na makuhani. Ndio maana yake. Usipige upako neno kubwa sana mwenye upako, upako. Hakuna maana yake upako, maana yake ni kibali kile ambacho walikuwa wanapakwa watu gani? Walio wafalme na viongozi wa dini wanapakwa mafuta. Na jamani, tumeelewa jamani? Ndio neno upako vile.
Amina.
Ndio kibali kwa Mungu. Na yale mafuta pia yalikuwa yanaashiria pia nguvu za Roho Mtakatifu pia. Sasa je, unapenda upako? Unapenda upako? Kama unapenda upako, umepakwa, una mafuta. Je, wanakuona kama mtumishi wa Kristo na mwakili wa siri za Mungu? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ujifahamu umeaminiwa na Mungu. Hivyo hivyo ulivyo, umefanya nini jamani? Umeaminiwa. Ndio maana unaposimama kuhubiri hapa, jua umeaminiwa, umekubaliwa. Leta vitu. Bwana Yesu asifiwe. Leta kitu gani? Vitu ambavyo Bwana amekupa. Usianze kufika mahali na mashaka shaka. Leta vitu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Umeaminiwa. Kama umeaminiwa, sasa uaminifu wako uko wapi? Umekubaliwa. Fanya kama Yesu. Wewe ni mwakili wa siri za Kristo. Ndio maana maandiko kwa kuaminiwa, maandiko yanaonyesha kwamba sisi ni barua inayosomwa na watu wangapi? Na watu wangapi? Unasomekwaje sasa kama umeaminiwa? Unasomekwa mtumishi wa Kristo au unasomekwa Baamedi? Nasali naye huyu. Cheki alivyo mwenyewe. Sasa inaeleweka kweli? Haipendezi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Onekana vizuri, hata muonekano ndugu zangu. Kwani Mungu amekataza kuvaa vizuri?
Hapana.
Sasa anataka tuvae vizuri.
Ni kweli.
Sawa tu Mungu. Ukiweza vaa vizuri. La huna hata hiyo ulionayo, safisha iwe safi.
Ni kweli.
Umenielewa?
Amen.
Usio ombaomba pia kanisani kwa njia ya muonekano wako wakati una vitu nyumbani. Umenielewa nachongea?
Amen.
Unaanza kuomba kisiasa, usifanye hivyo.
Amen.
Fanya kwa kadri Bwana alivyokujalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Je, unamwakilisha, umekuwa barua kama Wakorintho wa pili kama sijakosea, sura ya 3 pale mstari wa kwanza mpaka 3 pale, kama sijakosea pale, anasema sisi tu barua. Umekuwa barua, unasomekwa vizuri na watu wanaisomaje ile barua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hapo hapo anasema ninyi ndinyi barua, mstari wa pili, yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inayojulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo, Tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo, yani ni ya nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unasoma, unamwakilisha nani? Barua imeandikwa ndani, lakini inasoma wapi?
Nje.
Hivi ushangae maneno haya. Barua imeandikwa wapi? Inasoma kwa wapi? Umepewa Roho wa Mungu ndani, unasoma kwa nje. Angalia katika maisha haya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Watumishi tuko pamoja? Umeaminiwa. Mwambie rafiki yako, nimeaminiwa kumbe. Mwambie kumbe nimeaminiwa. Sasa unafanya yale ambayo Bwana amekuamini ni juu yako mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hebu Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Tumeaminiwa. Haleluya. Hebu tusome. Naamini tumekaribia na juu maandika, kila mmoja kwa kadri ya alivyopokea karama. Tuko pamoja?
Amen.
Aliyopokea ni jamani? Karama itumieni kwa kufanya nini? Kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nataka nirudie tena maneno haya, nimeyasema tangu muda mrefu. Karama na vipawa mbalimbali ni kwa ajili ya watu wengine. Sawa jamani? Sawa. Na ndio maana wenye vipawa shetani anapata nafasi kwa kuwajaribu kwa sifa zao. Umenielewa? Kwa ukiwa na kipawa, shuka, nyenyekea. Sawa jamani? Shuka, nyenyekea mwenyewe ili Bwana aweze kukutumia. Sasa hapa anasema karama kwa ajili ya kuhudumiana. Bwana Yesu atusaidie. Si Yesu alihudumia watu wengine au hakuhudumia? Wewe ni mfano wa kitu gani? Nimesema tunaenda pole pole mpaka haya yaingie tunapovuka mwaka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Watumishi, Bwana atusaidie. Lakini maandiko pia yanasema hivi. Hebu nirudie mstari huu vizuri. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea nini jamani? Karama. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wa wema wa neema mbalimbali. Mawakili wema wa neema ngapi? Mbalimbali. Haleluya. Maana ziko neema mbali mbali mbali. Maana neema moja hapo tunasema kwamba ni nguvu ya kukuwezesha. Je, una nguvu ya kukuwezesha? Punga mikono kama unayo. Alafu wengine wanasema ataongeza swali la pili kwa sio kupunga. Una nguvu ya kukuwezesha? Punga mikono. Wengine ndio hawana hapo. Ukiwauliza wasio na nguvu na kwa wanyoshi. Hawako kokote. Neema ngapi jamani? Mbali mbali. Kama mawakili wema wa neema mbalimbali. Sisi ni mawakili. Haleluya. Wa neema mbalimbali. Zile neema mbalimbali watu wasiomjua Kristo wazipate kwetu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Kama ni ukarimu upatikane? Mbona tujibu upatikane? Lakini unapatikana? Unapatikana, lakini wanaosema amina ndio inapatikana. Bwana Yesu atusaidie. Kama ni huduma njema inapatikana kwetu? Kama ni kusaidia watu, je, kunapatikana kwetu? Kama ni kuombea watu, tunaombea watu?
Ya jana. Tutoe mfano wa juzi. Ya nini? Ya jana. Mlikimbia wote. Alafu bila hata taarifa kama mchungaji tumeondoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndio ningepigiwa simu nikiwa usingizini. Bwana asifiwe, fulani yuko anasema sasa ndio naamka nasema toka jana. Nakumbuka jamaa yangu mmoja sasa alikuwa amelala usingizi. Sasa jioni, sasa jua sinapozama kule ilikuwa kama asubuhi. Samahani nimekosea kusema, naomba nirudie. Sasa jamani, yani bibi ya jamaa yangu mmoja. Sasa jamani, alikuwa amelala usingizi. Sasa anaamka jua ni ndio limetoka kuzama kule kwekundu. Ametukula sisi ya bibi sasa. Fanya kulala nyumbani, hakulala. Angalia jua linapochomoza kule sasa. Kumbe jamaa bibi alichomoza jua ndio anasema sema, hey, nimelala tangu jana hivi nachomoza asubuhi kule. Hakulala. Tunamwambia sema ninyi mtoto vyombo ninyi. We bibi, jua ndio nazama sana pale mtoto. Yaani tukaanza kucheka, tunacheka sasa mnanidharau, mnanidharau. Tukamwambia sasa ikatokea. Hebu fikiri kama jana sasa ningepigwa simu ndo naamka tu. Alafu sema toka jana ibada hajaonekana huko. Alafu ndo anafika nyumbani huyo binti. Sasa hata toka jana kumlienda vibaya, ulilala wapi? Bwana Yesu tusaidie. Neema mbali, neema ngapi jamani? Mbali mbali. Yaani nguvu ya kutuwezesha. Neema mbali mbali. Neema ya kusaidia watu, neema ya kuombea watu waweze kuponywa. Haleluya. Haleluya. Je, unafahamu kwamba wewe ni mwakili? Na kuuliza, unafahamu kwamba ni mwakili wa neema mbalimbali? Unazitoa hizo neema mbalimbali? Unafahamu kwamba unasimama baada ya Mungu mwenyewe? Unafahamu kwamba huduma ambazo ilikuwa Yesu afanye unatakiwa ufanye wewe? Je, unafanya? Unafanya? Na maandiko yanasema tumeshirikishwa uungu. Maanake tuna uungu. Umenielewa jamani? Tuna nini jamani? Uungu. Tunaweza kuumba. Je, umewahi kuumba? Umewahi kuumba? Lini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimewahi kuwashuhudia wakati niko chuoni, nasoma chuo pale. Sasa ikatokea safari ya kwenda Chunya. Wakati imetokea safari ya kwenda Chunya, basi palikuwa na mhubiri aliniomba niende. Mimi sikuwa mhubiri rasmi, naomba nieleweke. Sasa jamani, ile kwa sababu ibada ilikuwa inahubiriwa asubuhi, jioni na usiku. Mmenielewa? Asubuhi semina, jioni mkutano wa kiwanjani, usiku tena kiwanja, usiku ndio ibada. Sasa bahati nzuri ile mhubiri alikuwa anahubiri watu hawaokoki. Akawa mkali kutukana watu tu. Nikamwambia dogo, hatuhubiri hivyo dogo. Watu waokoke na waokoa ni Mungu. Ah, mzee mwasile tena. Kawa target tumeokoka. Sasa bwana, usifanye hivyo. Sasa kubembeleza bembeleza. Sasa cha kushangaza usiku wakanaokoka sana. Lakini sasa jioni moja yule mhubiri alihubiri hivi kiwanjani. Bwana anaweza yote. Viwete wanatembea, vipofu wanaona kwake, waleteni hapa. Alitangaza mambo mbali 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 Chunya 2005. Bwana Yesu atusaidie. Sasa baada ya pale akatokea mtoto mmoja alikuwa na miaka kama 18 hivi, kembamba mno, kana mguu mmoja kamepinda miguu kaka hivi, alafu kama mguu kembamba mno hapo, kembamba mno, sijai yani kama shanga, ila hapo huwa goti hapa neno namna hii hapa pale pako sawa na basi. Akasema baba, mimi nyumbani baba ananicheka sana. Anasema kama umeokoka kwa nini hujaponywa mguu?
Umeelewa pointi hii? Kwa nini hajapona nini? Anayesema ni nani? Baba yake. Kwa nini hujaponywa mguu? Mungu atusaidie sana. Ndipo akasema niombee. Yule mhubiri akasema mzee Mwasili achana naye huyo muda. Ndio maisha wa ibada, haja asubuhi. Akasema samahani, kwa kuwa mimi siendi kuhubiri saa hizi, basi wewe tangulia, mimi nitaendelea kumwombea huyo. Ghafla akamwenda mchungaji. Mchungaji akasema muda umeisha, sasa mwache mimi nabaki kwenye chumba changu nacholala. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawakuta huko. Nikaanza kumwombea. Nikamwombea, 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 nikamwombea. Mguu kanyoka. Akaanza kutembea. Lakini kama akasema baba, kwa kuwa umenyoka naomba niombee unenepe. Sijawahi kuona huu ni mtihani mkubwa sana. Sidhani kama utanitokea tena, sidhani. Naomba unenepe huu ufanane na huu sasa. Kweli mguu umenyoka, lakini ufanane na huu. Umewahi kuona mambo haya? Unenepe pale pale, nimuombe ufanane na mwingine. Umewahi kuona mtu ananenepesha miguu? Ingekuwa sasa hivi, yaani muujiza mmoja ungevuta maelfu sasa hivi. Weka kwenye, unarudia huo kwenye TV, unarudia huo. Rudia huo, kesho narudia huo, wananitafuta tu, wananitafuta tu. Nikaanza kuomba, nikashika goti namna hii. Goti likashanga goti likasambaa likafuatana na zake. Mguu wa huku na huku kanenepa. Anaenda kanisani anacheza. Bwana Yesu asifiwe. Ila hapa pakabakia kidogo hapa. Ukawa panene kidogo pande moja. Lakini amepona. Pale nimemwakilisha Yesu. Na alikwenda saa hizo nyumbani. Anakimbia kwa babake. Baba nimepona. Ulisema sijaokoka, nimeokoka, nimepona. Unaona? Anathibitisha nani huyu anatenda miujiza huyu. Nasema yuko mzee mmoja ameniombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwakilisha nani jamani? Mungu. Yote hayo anayefanya ni Kristo ndani mwetu. Sema amina.
Amen.
Je, usimpe Ibilisi nafasi kukuonea. Mimi sina kipawa. Wapo wenye vipawa. Mimi maisha haya siwezi. Huwezi, sawa, utakuwa hivyo hivyo na hutaendelea. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie. Kanisa la Mungu, sisi tupo kama mawakili, tumeaminiwa. Hapo ulipo umefanya nini?
Nimeaminiwa.
Umeaminiwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kufanya kazi, fanya kazi sawa.
Sawa.
Kama ni kuimba, imba kama Yesu alivyoimba.
Amen.
Halo.
Halo.
Imba Yesu kama alivyoimba.
Alivyoimba Yesu.
Yesu aliimba.
Aliimba ndio.
Unapakumbuka?
Mstari sasa kidogo ndio.
Penye pale pale.
Amen.
Tafuta kwenye milima nzuri kuna alikuwa anaimba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fanya vizuri kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Shida ya miaka hii watu wanafanya kwa utukufu wao wenyewe.
Wenyewe.
Akiimba anataka sijui, anataka aonekane kwanza.
Amen.
Anataka apigiwe makofi. Asipopigiwa makofi ni kama hajaimba hivi. Kumbe wakati fulani ukiimba hujapiga makofi, yani watu wametekewa.
Amen.
Uchumi umeingia hivyo. Shanga ha, hivi huyu umeisha. Atapiga makofi sana ngapi?
Amen.
Lakini ukikaa step pa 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 na unafikiri anashangaa step. Ukimuuza hebu eleza wimbo tumeimba kuhusu nini? Asema step mmecheza. Kuna alichoambulia pale.
Aliongea chochote?
Ndugu, Mungu atupe neema.
Amen.
Wewe ni mwakili, umeaminiwa kumwakilisha nani? Mungu au Kristo. Ni mwakili, umeaminiwa, umekubaliwa. Yale aliyokuwa anayatenda Yesu, tenda wewe sasa. Halo? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Umeaminiwa. Swala sasa, usimpe ibilisi nini jamani?
Basi.
Umetumwa wewe, hajatumwa mtu. Alafu wewe ni mwakilishi wa neema mbalimbali. Kinachotakiwa sasa kwenye uwakilishi huo, wewe ni wema, neema mbalimbali, nguvu mbalimbali, peleka kwa watu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara mbalimbali peleka kwa nini?
Kwa watu.
Wapokee watu ishara mbalimbali. Pale maandiko yasema wataweka mikono kwa nini? Kwa wagonjwa. Unaweka au unasema ngoja kwanza nimwite mchungaji wangu? Unaweka au naomba, unasema kwa jina la Yesu moyoni unasema angelikuwa hapo mchungaji wangu hapa, pepo zingetoka haraka.
Kwa Yesu toka.